Ya mamilioni iliteketea baada ya moto kuzuka usiku wa manane hapo jana katika shule ya upili ya wasichana ya Riokindo, kaunti ya Kisii. Moto huo unasemekana kuteketeza mabweni kadhaa yanayowahifadhi wanafunzi 500. Aidha, tukio sawia lilitokea katika kaunti ya Naivasha ambapo shamba la utheri wa lari liliteketezwa kutokana na mzozo unaoendelea baina ya jamii katika eneo hilo. Ian Keitani na taarifa zaidi.
Shule ya Riokindo, kaunti ya Kisii. Majira ya saa 12 jioni moto uliteketeza bweni moja katika shule hiyo ya wasichana, takriban wanafunzi 300 wakiathirika.
Moto ulitokea jana jioni saa 12:30, tukakimbia tu hapa na community ikakuja, tukajaribu kuzima moto. Ndio gari ya county ikakuja nayo ikajaribu kuzima moto, tukachaweza, tukapambana na moto tukauzima. Kwa uwezo wa Mungu hakuna mwanafunzi yeyote mwenye aliumia.
Wanafunzi waliopata majeraha wakiendelea kupokea matibabu huku uchunguzi ukianzishwa mara moja na polisi kujua kiini cha moto huo.
Ni wachache tu walipata maumivu ya kuona yale nduru zenye walikuwa wanapiga, wengine wanastuka wanaanguka chini. Wao ndio walipata tu hayo machanga tu madogo. Kwa vitu zingine kama mattress ziliokolewa, vitu zingine zilichomeka. Kwa ukiangalia tu mahali moshi ulianzia kutoka sehemu ya mbele, hao ndio waliumia tu sana, vitu ziliungua sana.
Washikadau katika shule hiyo sasa wameomba msaada kutoka kwa serikali baada ya wanafunzi wengi katika bweni hilo kupoteza vifaa vyao vya shule vikiwemo malazi.
300 students were affected. We had 20 of them who were taken to hospital for hysteria to manage them, but they are now in good condition. That's what we are doing now. The board has sat since morning to see how we can be able to return the institution to normalcy.
Nimepata mtoto wangu ako salama, hajaumia, lakini vitu zake zote zimechomeka, sanduku imechomeka, kila kitu imechomeka, hana chochote, ila ni ile nguo tu anafaa yenye alipatikana akifaa ndiyo ako nazo.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa iliteketea baada ya shamba la utheri wa lari kuteketezwa kutokana na tofauti za kijamii. Kulingana na mwenyekiti Stephen Mwiru, shamba hilo liliteketezwa na wafugaji katika eneo hilo wanaodai kuwa na hati miliki rasmi ya shamba hilo.
Wamechoma kila kitu, pikipiki zetu, mahindi, maharagwe ya watu wetu ambao wanaweka hapa, wameharibu. Na kusudi yao ilikuwa waharibu hii nyumba yote na ofisi yote, wakijificha usiku. Na hii ni maneno ambayo inajulikana, watu hao wanajulikana, na si watu ambao wanafanya hivi wakakimbia wakaenda sijui Turkana wapi. Manyumba zao ndio ile, nyumba ya mwingine iko pale. Kwa hivyo tungetaka hatua ya haraka ichukuliwe.
Walioathirika sasa wanaililia serikali kuingilia kati swala hilo, kwani wamepoteza mali yao na wana pa kuishi.
Serikali tunaomba na tunajua inatusaidia, lakini kwa maana koti ilisema eviction na wakapatiwa 30 days waondoke, na hawa hawakuondoka. After 30 days sasa imeenda karibu 90 days. Tunauliza the county commander ndio aliambiwa hawa watu watoke. County commander wa Nakuru, unagojea nini?
Sisi tunaomba tu serikali watusaidie, watupee yani ulinzi ya kutosha, ndio tuweze kuishi kwa mashamba yetu juu hii ni haki yetu.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na wakazi wenye ghadhabu.